Ambayo wao kimsingi ndio walioing'ang'ania. Na kwa sababu hiyo Paulo anamwambia Timotheo, nimepatikana na mateso haya wala sitotahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku hiyo. Aliamini kwa hakika na wala hakutahayari pamoja na mateso na mahangaiko, hakuogopa, alibaki mwaminifu. Mashahidi wa Uganda hawakuogopa. Mimi naamini, ingawa isemi sana kwenye historia yao, lakini kwa hakika kama vijana labda walishauriwa pia, inawezekana hata na ndugu zao au wazee wao, kwamba kwa nini msikubali mpone? Na kwa kuwa wakuu wao wote kwa pamoja kwa muda mmoja, kwamba wote wanachoma moto, wanapigwa mikuki, hapana, kwa wakati. Na wengine walijua kwamba sasa wanachukuliwa au baada ya muda watachukuliwa, watakwenda kuuawa, lakini hawakuwa na roho ya uoga. Walienda, wanaenda kufa kwa hakika, na wanakwenda wakiwa na hakika kwamba wanakwenda kuibukia uzima wa milele. Somo la Injili ya Marko tumeona tukio la Masadukayo na Kristo, lakini kubwa analozungumza juu ya ubadaye. Wao hawaamini katika ufufuo na wanaona kama upuuzi tu, na kwa kuwa wanaamini au wamesikia kwamba Wayahudi wanaamini, wengine ambao si Masadukayo kama wao wanaamini mtu anapokufa anakwenda mbinguni na mke wake, basi naye akifa labda watakutana huko mbinguni, wataendeleza maisha yao huko mbinguni, labda na watoto wao, furaha zile za mbinguni. Sasa wanamwambia Yesu, dada mmoja au mama mmoja ameolewa na ndugu saba. Sasa kama mambo ya mbingu yapo na huyu kafa mume wake wa kwanza, akaja wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, yani wakaja wanaume wengi, kwa maneno mengine 7 as a biblical number, wanaume wengi. Sasa huyu kule mbinguni na yeye anapokufa atakuwa mke wa nani? Nani atasema huyu sasa ni mke wangu, kama yapo hayo mambo ya mbinguni? Yesu anawafundisha vizuri juu ya maisha ya mbinguni. Anawaambia tunapofufuka katika wafu, watu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika. Kwa maneno mengine, labda zile starehe za kidunia ambazo watu wanazipata wakati zingine hakuna, tunakuwa na starehe zile au furaha ile kama ya malaika. Kama mashahidi wa Uganda, kama vijana, labda walikuwa na wachumba wengine au walitamania maisha ya ndoa baadaye. Hatuwezi kujua mila zao, labda walishatayarishiwa wake zao tangu vijana wadogo kwamba fulani atamuoa fulani kadiri ya koo labda, lakini wakakumbuka mafundisho ya Kristo kwamba mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, tunakuwa kama malaika. Na wakatamani kuwa kama malaika, wakatamani kufanana na malaika, wakatamani kuwa wazuri, wakatamani kung'aa. Ndugu zangu, tutamani utakatifu, tutamani kung'aa kama malaika, tutamani kuwa wazuri mbele ya Mungu na watu kama malaika tunavyofahamu kwamba viumbe vizuri kabisa, na tunatamani na sisi, hata mtu mzuri anasema huyu ni mzuri kama malaika. Sasa tutamani kuona huo utakatifu kama wa malaika. Lakini hayo yatawezekana kama Paulo anavyomwambia Timotheo, tukiacha roho ya uoga, tukiacha roho ya uoga, na hasa uoga katika kutenda yale ya kimungu. Mara nyingi sisi Wakristo tunajiita Wakristo, lakini tunashuhudia uongo na wala hatusiti, wala hatuna wasiwasi, wala hatuogopi kushuhudia uongo, kushuhudia mauaji. Tumesikia Marekani siku mbili tatu zilizopita, Amebanwa yule baba mpaka amekufa na polisi mweupe. Wakristo popote duniani na hata Baba Mtakatifu anaposema neno, amesema neno pia Baba Mtakatifu juu ya mauaji yale, akisikitikia lile ambalo limetokea. Sio kwa sababu labda ana jina la Kikristo au kwa sababu labda ni mweusi kakanyagwa na mzungu. Hapana, ameshuhudia bila roho ya woga ukweli wa kulinda uhai. Haidhuru ana jina la Kikristo, na mpaka sasa sijafanikiwa labda kujitahidi kugugo yule bwana maisha yake ni which religion ambayo anaabudu, labda denomination, kama ni Mkristo dhehebu gani anaabudu. Sidhani kama mtu amekuwa na wakati huo, lakini wengi waliosikitika, wengi waliosononeka wametoka labda wengine kuandamana bila roho ya woga, kuonyesha kwamba kile ni dhulma juu ya uhai wa mwanadamu. Leo sisi tunashuhudia, na wakati wengine sio tu kushuhudia, sisi Wakristo wenyewe tunakuwa ndio watendaji, sio tu mashahidi kwamba tunaona, lakini tunakuwa ndio watenda yale ya ovyo kwa sababu ya roho ya uoga, kwa sababu labda ya kupata kipato, kwa sababu labda ya kupata heshima fulani, kwa sababu labda ya kuonekana wa maana, bila kujali kwamba lile unalotenda labda unamuumiza mtu, unamchoma mtu. Baada ya kuwa kama mashahidi wa Uganda, tunakuwa kama Kabaka, tunakuwa watesi wa imani, watesi wa wenzetu. Na wakati mwingine tunazoea kwamba hatujali tena, hatujali tena. Kabaka hakujali kuchoma watu 45, labda na wengine kabla na wengine baada, hakujali. Na sisi tunakuwa Kabaka mwingine wakati mwingine. Wapendwa, tuwe mashahidi wa Uganda, tuwe mashahidi bila roho ya woga wa kutetea imani, na hasa kama wale vijana kutetea ukweli, kutetea yale yaliyo mazuri ambayo walikuwa na uhakika kwamba walichokuwa wanakitetea hata kufa ni kizuri mbele ya Mungu na watu, sio mbele ya mtu, mbele ya Mungu na watu. Ndio hicho kinachowafanya wale waenziwe, wapewe heshima. Hawakujijali wao, hawakujali ubinadamu wao, vionjo vyao, labda hawakujali heshima yao, ingawa asingekuwa na heshima yoyote. Mnajua wakati mwingine tunafikiri ukifanya kitu fulani unapata heshima, kumbe ndio unazidi kuharibu heshima yako. Hawakukubali chochote wao, wakaona bora kufa kuliko kutenda dhambi, bora kufa kuliko hata kutenda kinyume na mila na desturi zao, kwenda kinyume na taratibu za wazee wao, kwa sababu tu labda mfalme ametaka watende dhambi. Hawakukubali. Na ndio maana wanaitwa mashahidi wa imani, wanaishuhudia imani hata kumwaga damu. Nani leo ametishwa kuuawa kwa ajili ya dini yake? Nani? Hata hapa Magomeni, ingawa sisi ni minority, wachache sana Wakristo Katoliki na Wakristo madhehebu mengine, lakini nani ameogopa labda kuzunguka na Ekaristi mtaani? Au nani katutishia kutuua? Nani aliyetutishia kuvaa msalaba kutembea na mtaani? Hakuna anayetutishia sisi. Lakini wakati mwingine tumejivika roho ya uoga wenyewe tu, hatutaki kuwa mashahidi wa imani yetu. Tunapoishi mitaani, tunaishi na wengine, lazima sisi Wakristo tuwe mashahidi wa ukweli. Hata kama labda unahamishwa nyumba kwa sababu umeona ukweli na ukaamua kusema ukweli, au ukakataa kutenda la ovyo ili ubaki labda katika nyumba, au ili labda upewe nafasi ya kufanya kitu fulani, umekataa, bora uende ukatafute nyumba kokote, bora hata kama ukakae mabondeni, mafuriko yakija kuchukue, uhamie shuleni, urudi tena mabondeni.
Unakuwa shahidi kweli wa imani kwa kile ambacho unakiamini kwamba kufanya hivi ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunapoadhimisha sherehe hii leo, nimesema mwanzoni kwamba kama parokia tunakumbuka miaka 55 tangu Magomeni itangazwe kama parokia iliyo chini ya hawa mashahidi wa Uganda. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Tumejiwekea mengi kama nia. Mwanzoni mwa mwaka tulisoma barua yangu ya kichungaji kama paroko na kueleza mipango mbalimbali ambayo tungetamani mwaka huu iwe kama alama ya miaka 55 ya parokia yetu. Tunamshukuru Mungu pamoja na mambo ya ibada ambayo tunaendelea nayo, ibada mbalimbali katika vyama vya kitume, jumuiya zetu, kanda zetu na parokia yetu, hija ambazo tumezifanya tunaendelea kuzifanya kama parokia katika vikundi vyetu mbalimbali kuenzi mwaka huu 55 wa parokia. Lakini kwa namna pekee pia tunamshukuru Mungu, na naomba kabisa kwa dhati tumshukuru Mungu kwa kazi ambayo tumeianza karibu mwezi Machi ya mwaka huu wa shukrani, kazi ya ujenzi wa nyumba ya watawa na shule yetu ya awali. Tumefika sehemu ambayo tunaona kabisa kwamba damu ya mashahidi wa Uganda ndiyo iliyonienzia kazi ile kubwa, kwamba mpaka sasa tumefanya slab ya juu ya jengo letu ambalo kila mmoja, sio nyinyi tu, hata mimi naona kabisa nafasi ya mashahidi wa Uganda katika kutenda katika parokia yetu, ambayo tangu mwanzo tuliwakabidhi yote kwa mwaka huu 55 wa jubilei ya miaka 55 ya parokia yetu mwaka 2020. Tumeona nguvu ya mashahidi wa Uganda. Wapendwa, linalofanyika pale kwenye jengo letu ni nguvu ya mashahidi wa Uganda. Tuwashangilie kwa jinsi ambavyo wametutendea makubwa, tuwaambie asante kwa jinsi ambavyo wametuinua. Si nguvu yetu, tusingeweza wana Magomeni kama tunafahamiana. Pale mashahidi wa Uganda wametenda, tunawaambia asante mashahidi wa Uganda. Na asante sio tu kwamba asante tumemaliza, asante kwa hatua tuliyofikia ni kubwa na nzuri, na tunaendelea kuwaomba waendelee kutuombea kwa Mungu kule mbinguni walipo, tuwe mashahidi wa Injili kama wao, bila uoga wala tujiviki roho wa uoga, kama Paulo alivyoambia Timotheo kwamba tunajitoa wote katika kazi hiyo, kama ambavyo wao walijitoa wote, hawakujibakisha hata kidogo. Walichomwa mikuki, walichomwa moto, wakajitoa wote. Na sisi tunamwomba Mungu tujitoe wote kwa ajili ya kazi ile kubwa na nzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mataifa yote watakusanyika mbele mbele Bwana. Wana Magomeni tutakusanyika mbele mbele Bwana, tutamwimbia Bwana, Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, tutamwinua Bwana, Bwana, oh haleluya Bwana. Naamini kwamba tutamwimbia Bwana pamoja na mashahidi wa Uganda kule mbinguni, waombezi wetu na wasimamizi wetu, kama ambavyo leo tunajiwekea nia nasi ya kutokuwa na roho ya woga, nasi ya kutenda yale ya kimungu. Tuinamishe vichwa tufanye maombi. Tuombe. Kristo Bwana na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku kubwa na nzuri. Asante Bwana kwa sababu ulituamsha asubuhi, ukatupa nafasi ya kusali sala zetu za shukrani asubuhi na maombi yetu ya asubuhi. Tukatoka tukaenda katika mihangaiko yetu mbalimbali, na muda huu tunakushukuru kwa namna pekee kwamba umetupa nafasi tuje tuadhimishe pamoja kama wana parokia, kama wana ija, wana mgongo katika jimbo letu, wote kwa pamoja tukiunganika hapa katika parokia yetu ya Mashahidi wa Uganda Na wengine wote wenye mapenzi mema ambao nao wametoka sehemu mbalimbali kuja kushukuru Mungu na kukuinua kwa namna pekee kwa heshima ya hawa mashahidi wa Uganda. Asante Bwana kwa ulinzi wako wa kutwa nzima. Asante kwa kutusindikiza na kutuleta katika madhabahu yako jioni ya leo. Tunakushukuru kwa namna pekee kwa ajili ya maombezi na ulinzi wa hawa wafia dini wa Uganda, ndugu zetu, majirani zetu na hata jamaa zetu. Asante kwa mfano wao wa maisha kwetu wa kujitoa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya ukweli wa Injili. Asante kwa kutufundisha dini kwa namna ya pekee, dini ya kweli, dini ile ya Kristo ambayo tunaamini katika Kristo mwanao aliyeteseka, aliyekufa, lakini akafufuka. Kwa mateso na kifo kwao havikuwa kikwazo cha kuwafanya waogope kwamba waukose uzima wa milele, wakose ufufuko. Wametufundisha vizuri kabisa, wametufundisha imani vizuri kabisa. Hawakutaka kushangilia tu mazuri ya duniani, lakini zaidi duniani kwao waliona ni njia ya kukuelekea wewe kule mbinguni. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa hawa waombezi wetu kama parokia, jinsi ambavyo mwaka huu 55 wa parokia yetu tangu izinduliwe rasmi wamekuwa kweli waombezi wetu. Tumeona maombezi yao na tumegusa kwamba Mwenyezi Mungu daima uko nao na unawasikia mashahidi wa Uganda wanapotuombea, kwamba kwa mwaka huu tumejiwekea malengo mengi, Mungu wetu unajua, na yale ambayo tumejiwekea mpaka sasa tumeuona mkono wako Bwana. Tumeona jinsi ambavyo umetuinua katika malengo ya kiroho, umetuinua sana Bwana Yesu, katika mikesha tuliojiwekea, mafungo, seminars, kutoka kwenda kujifunza kwa wengine yale ya kiroho na matakatifu. Umetuinua hata katika uchaguzi wa halmashauri na viongozi wa kamati tendaji na hata katika kamati zetu. Tumeona nguvu ya maombezi ya mashahidi wa Uganda katika hayo. Tunakushukuru kwa namna pekee kwamba tumezidi kuona jinsi ambavyo damu ya mashahidi wa Uganda imetiririka na inaendelea kutiririka kunyweshea mradi wetu mkubwa wa nyumba mpya watawa na shule mpya ya awali. Ni mradi wa gharama, Bwana Mungu unajua, lakini damu ya mashahidi wa Uganda imejenga mradi huo mpaka sasa unaendelea kujenga. Tunashukuru Bwana kwa kazi kubwa inayofanyika pale, kwa mafundi wetu wanaojitoa pale, kwa kamati yetu ya ujenzi inayosimamia makubwa yale, na zaidi hata kwa mkandarasi wetu ambaye amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema na mkweli. Tunakushukuru sana kwa nafasi yake na uwepo wake. Endelea kumbariki yeye, endelea kuwabariki wale anaotenda nao, endelea kubariki kamati yetu ya ujenzi na kamati tendaji ambazo wanasimamia ujenzi huu. Bwana Yesu, tunazidi kuwaomba mashahidi wa Uganda wakabariki familia zetu wana Magomeni, familia za Wanaija. Damu yao daima ikaoshe yote ya ovyo katika familia zetu, katika parokia yetu, ikasafishe yote ambayo yanatufanya tusionekane kama mashahidi wa Kristo, mashahidi wa mwanao aliyekuja kutangaza uzima wa milele, aliyekuja kutuelekeza mbingu, mbingu ambayo tunapaswa tupitie katika hali mbalimbali na wakati mwingine hata katika hali za mateso kama mashahidi wa Uganda. Damu yao ambayo ilimwagika kwa ajili ya mateso ya kutaka ukweli na kutetea haki, tunaomba ikamwagike katika familia kwa watoto wetu, kwa familia za ndoa, Kwa familia zile ambazo bado zinajiuliza kuwa mashahidi wa Injili katika kuadhimisha ndoa, lakini bado wanaishi pamoja, damu yao ikatiririke katika kwaya zetu, katika jumuiya zetu, katika kanda zetu. Damu yao ikatiririke katika parokia yetu, ikasafishe na kuondoa yote kinyume na mapenzi yako Mungu. Tunakushukuru na wala tukulalamiki kwa lolote kwa mwaka huu ambapo tumeshindwa kwenda pale Namgongo kama ambavyo tulitamani na tulishajiandaa kwenda. Sisi tunaheshimu mipango yako Mungu wetu, na tunaingia katika mipango yako, hatuanzishi ya kwetu. Asante kwa sababu umeona mwaka huu labda tufanye mengine, mwaka huu labda tukuone na tuwaone mashahidi hapa Magomeni, tushuhudie yale ambayo wameyatenda hapa Magomeni. Hatulalamiki kwa kutupa gonjwa la korona ambalo tunaamini Mwenyezi Mungu umeruhusu liwepo. Dua yetu na sala yetu sasa, kama ambavyo daima tumekulilia, tunaomba Bwana sasa turudi katika hali zetu, tuondolee janga hili. Umetusononesha, umetuhuzunisha, umetunyenyekesha. Sasa tunaomba turudi katika hali zetu za kawaida. Tunaamini unaweza, kwa sababu hata wakubwa wetu wanapotuelekeza tufuate taratibu, lakini daima wanatuelekeza pia tukuombe, na tunakuomba Kristo Bwana ukaturudishie hali zetu za kawaida. Asante kwa ajili ya hawa leo wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa, Donata na Atanasia. Wabariki, damu ya mashahidi ikawe ndiyo dira yao, wakiwaangalia hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya imani, nao daima wakajitoe kwa imani ambayo daima wameiamini. Maria Bikira, mama na mwombezi wetu, ambaye nawe ulishuhudia mwanao anapomwaga damu pale msalabani kwa ajili ya watu, tunaomba maombezi yako ili tukawe waaminifu kwa mwanao. Tunaomba maombezi yako, tunaomba utusindikize tukawe daima imara kama nao ulivyobaki imara hata katika mateso yale makubwa ya mwanao uliyoangalia, na tukabaki imara katika imani hiyo ya Kristo mwanao. Tunaomba yote kwa Kristo Bwana wetu. Kae kwa matoleo.
Ee Bwana, tumepokea sakramenti takatifu. Tunapokumbuka leo ushindi wa watakatifu wako mashahidi, tunaomba sakramenti hii iliyowapa wao nguvu za kuvumilia mateso ituletee pia sisi uthabiti wa imani na mapendo katika shida zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba turatibu matukio machache. Tunao, kama nilivyosema wakati wa adhimisho, tulipoanza adhimisho kwamba zaidi yetu sisi wana Magomeni kwa ujumla wetu, lakini pia tunao wana kikundi cha Ija ambacho tunakiratibu kutoka hapa parokia Magomeni, lakini ni wengi kutoka parokia mbalimbali za jimbo letu na nje ya jimbo la Dar es Salaam. Kila mwaka tangu kikundi hiki kianze, tarehe kama ya leo huwa wanakuwa kule Namugongo kwenye ile senta ambayo marafiki zetu walimwaga damu yao kwa ajili ya Bwana. Mwaka huu kama nilivyosema kwenye mahubiri na maombi kwamba Bwana Yesu amependa waadhimishe sherehe hizi hapa ambao huwa wanaanzia. Kumbe napenda kumkaribisha mwenyekiti wa kundi hili la mashahidi wa Uganda wa Ija, Mheshimiwa Bato Kiaruzi, aseme kitu, alafu mengine nitaendelea kutafuta. Baadaye mwenyekiti wa parokia mwishoni kabisa nitamkaribisha aseme neno kama mwenyekiti wa parokia ya mashahidi wa Uganda. Mheshimiwa Kiaruzi, karibu. Tuinamishe vichwa kwa baraka kuu. Bwana awe nanyi. Mungu aliye mtukufu na fahari ya watakatifu ametujalia leo kuadhimisha sherehe ya mashahidi wa Uganda, wasimamizi wa parokia yetu. Tunaomba baraka zake zikae nanyi daima. Sala zao ziwaokoe na maovu ya sasa, na mifano hiyo mwongozo wa maisha yenu. Muwe daima na bidii ya kumtumikia Mungu na jirani. Kanisa takatifu linafurahi kwamba sisi wanawe tuna ushirika na watakatifu mashahidi wa Uganda na watakatifu wote wa mbinguni. Tunaomba Mungu awajalie ninyi furaha za mbinguni pamoja nao. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.